Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimefurahishwa sana na utaratibu huu wa kuwa na klabu za zimamoto na uokoaji ambazo zitasaidia kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto kwa wanafunzi wenzao na wananchi sehemu wanazotoka. Kupitia klabu hizi, wananchi watapata fursa ya kufahamu majukumu yenu ya msingi. Ufahamu huo kwa wananchi ni muhimu kwa kuwa kupitia uelewa huo watalithamini na kulipenda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutokana na umuhimu wake kwao. Aidha, ni njia ya rasimu zaidi ya kufikisha elimu ya kuhusu masuala ya zimamoto na uokoaji kwa jamii katika ngazi ya awali kabisa kielimu. Ndugu Kamishna Jenerali, kwa mujibu wa taarifa yako inaonekana klabu hizi hazijafika hata robo ya shule zilizopo nchini ama vyuo vilivyopo nchini. Hii ni changamoto kwako Kamishna Jenerali na safu yako. Kutokana na umuhimu wa klabu hizi, natumia hadhara hii kuelekeza klabu za zimamoto na uokoaji zifunguliwe katika shule za msingi, sekondari na vyuo vyote nchini, na hivyo tutafanya tathmini ifikapo mwezi Aprili mwaka 2020. Na ndiyo maana mimi kama waziri mwenye dhamana na wizara hii nitakwenda kuweka kanuni ya sheria hii ili kuzitaka shule zote za msingi nchini, shule zote za sekondari nchini na vyuo vyote hapa nchini, licha ya kuwa na vifaa vya kupambana na majanga ya moto kwenye maeneo yao na licha ya kutenga maeneo maalumu ya kukusanyika wakati wa dharura, shule hizi na vyuo hivi vitalazimika katika uendeshaji wake kuwa na vilabu hivi vya marafiki wa zimamoto na uokoaji. Nitafanya hivyo kwa sababu ya kuona ongezeko la majanga ya moto ambayo Watanzania tumeyashuhudia kwenye baadhi ya shule, vyuo, lakini pamoja na kwenye majengo, pamoja na kwenye miundombinu ikiwemo viwanda, lakini hata kwenye vyombo vya barabarani, vyombo vya moto. Kwa hiyo, ndugu Kamishna Jenerali wa Polisi, nitumie fursa hii sasa kikamilifu kutangaza kwamba hizi klabu hizi ambazo tayari nyinyi kwa juhudi zenu mmezianzisha kwa idadi uliyoitaja, mnaendelea kuzilea ili kuwa kichocheo kwa shule zingine zote za msingi, sekondari pamoja na vyuo kuhakikisha kwamba sasa wanaiga mfano wa namna klabu hizi zinavyoundwa na namna zinavyofanya kazi. Na ndiyo maana klabu hizi zitatupa manufaa kwa sasa pamoja na kizazi kinachokuja. Hii ndiyo namna bora ya kufikisha elimu kwa vijana na watoto wetu na kuifanya waishi nayo katika maisha yao yote. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimefurahishwa na kauli mbiu ya mashindano haya inayosema shule zetu bila majanga ya moto inawezekana. Naomba nirudie. Nimefurahishwa na kauli mbiu ya mashindano haya inayosema shule zetu bila majanga ya moto inawezekana. Jukumu letu wazazi ni kuhakikisha kuwa tunapowapeleka shule watoto tunajiridhisha pia na ubora wa shule ikiwemo mahitaji ya tahadhari za moto ili kuhakikishia usalama wa watoto wetu. Tusiishie tu kulipa ada na kuridhika na uzuri wa majengo na lugha tamu kutoka kwa walimu bila kujiridhisha kuwa taratibu za kiusalama zimezingatiwa kikamilifu katika shule tunazolipia ada watoto wetu. Wazazi wanapoona kuna tofauti, wasikae kimya, wapaze sauti zao ili hatua stahiki Ziweze kuchukuliwa kwenye shule ambazo hawatekelezi matakwa ya majanga ya moto katika kukinga.